Luc chapitre 5, verset 5, nous lisons au nom de Jésus. Et il vit deux nacelles qui étaient au bord du lac. Or, les pêcheurs en étaient descendus. Ils levaient leur filet. Ils lavaient leur filet plutôt. Et montant dans l'une des nacelles qui était à Simon, il le priant de s'éloigner un peu des terres. Et s'étant assis, il enseignait le foule de dessus de la nacelle. Et quand il eut cessé de parler, il dit à Simon, mène en plein eau, et lâchez vos filets pour la pêche. 5. Et Simon répondit, lui dit, Maître, nous avons travaillé toute la nuit et nous n'avons rien pris, mais sur ta parole, je jetterai mes filets. Amen. Josué 1, verset 8. Josué 1, verset 8. Nous lisons au nom de Jésus. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-les jour et nuit en les mettant en pratique. Ainsi, tu réussiras dans tous tes projets, dit l'Éternel. On acclame la parole de Dieu. Tulia fasi moja. Bwana akubariki. Amina. Ndani ya mkutano tangu tumeanza kuna vitu Mungu amefanya na tunaamini vingine Mungu atavifanya. Aliyetufikisha hapa atatupeleka sehemu tunakokwenda. Hata tuacha njiani, hata tuacha tuangamie kwa mikono ya watesi na maadui zetu, hata ungana na wale wanaofunga mioyo kwa ajili yetu, hata keti katika shauri ya wale wanaotuwazia mabaya, na wala hata ungana mkono na maadui wanaotaka kutuangamiza, sababu Mungu ni baba na Mungu ni mzazi mzuri. Mpe Bwana makofi mazuri. Ukitaka kumjua Mungu kama ni mzazi, waulize waliopoteza wazazi na wangali watoto wadogo, wakuambie mara ngapi Mungu ni mzazi mzuri. Waulize wale ambao walizaliwa na wazazi lakini wazazi hawakuwa na uwezo wa kuwalea na wakakomaa katika mikono ya watu ambao waliwafilisi, waliowatesa, waliowasumbua, waliowaangamiza, waliowafanya kuwa watumwa. Lakini leo wale watu maisha yao yana shine, wanakuwa watu timamu na wamekuwa watu waliofaulu, japokuwa hawakuwa na mtu wa kuwasaidia na waliachiliwa na watu wote. Inua mkono wako, sema Mungu ni mzazi mzuri. Sijui mazingira gani umekomaa ndani, sijui. Lakini waulize watu wako hapa waliteseka kiasi ya ajabu. Somo letu tumelianza toka siku ya kwanza, ahimidiwe Jehova. Leo ni siku ya 4, tunaendelea kwenda taratibu. Mungu akubariki wewe ambaye tumeanza naye mpango huu. Wewe ambaye uliacha kazi zako, ukaacha jamaa, ukaacha watoto, ukaacha nyumba, ukaacha familia, na umekuwa hapa kwa ajili ya kumsikiza Mungu, basi ujipigie makofi ya heshima wewe pekee. Unajua, katika maisha yangu ya kiroho nimejitahidi kwamba nisiwe sababu ya mtu kulia kwa maisha. Na hii ni shauri nakupatia kwa maisha yako yote, usiwe sababu ya mtu kulia machozi. Usiwe sababu ya mtu kukaa akifikiria kwamba umemtesa kwa maisha. Usiwe sababu ya kufanya jamaa ya mtu ihangaike kwa sababu yako. Usijaribu kuwa sababu ya mtu kubaki akifikiria kwamba kuna mtu ambaye ni wewe uliyemtesa. Usijaribu kuwa sababu ya mtu aingie kwa magoti alilie Mungu kwa ajili yako. Usijaribu kuwa sababu ya mtu kutoa machozi na kae akilia usiku na mchana kwa ajili yako, sababu atakayekulipa machozi ya ule mtu ni Mungu, na atakayelipiza kisasi cha ule mtu ni Mungu, Na utashindwa namna utakutana na ule mtu kumuomba msamaha. Usijaribu. Kuna mtu aseme amen. Wako watu hapa waliwatesa watu, wakawanyanyasa, wakawasumbua, wakajifanya kwamba wako juu, wakajifanya kwamba hawajali binadamu yoyote, wanatenda wengine vitu vya unyama, dhamiri zimekufa, haelewi kama huyu mtu ni binadamu na anaumia kama mimi, na mpaka leo hawajazamirika kama walikuumiza. Kaa kimya, mtetezi wako yu hai. Mungu analipaka na anapigania mwanadamu kwa njia usiyoizani. Ningekuwa nafasi yako ningesema amen vizuri. La puissance de la foi en Jésus-Christ. Hii somo tunaweza tukaifundisha hata mwaka, maana ni somo mama, inazaa somo zingine. Mungu ambariki mchungaji. Ukiona mchungaji anakamata somo kama hii, ina maana na muda wa kusoma Biblia. Unajua, mara nyingi sana mtu anayekuwa na kitu cha thamani hajui thamani yacho. Mara nyingi sana mtu anayekuwa na kitu kizuri haone uzuri wake. Ni wakati kile kitu kinatoka kuingia katika mikono ya mtu mwingine, ndio ule mtu anatambua kama alikuwa na kitu kizuri pasipo yeye kujua. Na tatizo yao watu waliopoteza vitu vya thamani, wanafanya wakati kile kitu kinaingia katika mikono ya mtu atakayekilea, wanaanza fanya vita na yule aliyekipokea kipindi yeye alikitupa. Na hii imekuwa nyuma sana, hakuna tena wakati. Kwa hiyo jifunze kulinda kitu cha thamani ambacho Mungu alikupatia wakati ni wewe ukingali nacho katika mikono yako, sababu kesho utakuwa umechelewa. Ulikuwa na bibi wa bien, unamumaltraite, unamuimpite, unapoteza reputation yake. Saa mwingine mtu anamuoa ndio unaanza muharibishia reputation. Wewe ndio ulikamata ule mbarago, utamweza kweli? Hapana, sio kahaba. Tabia zako na zake hazikuendana tu, na Mungu akaamua mtoe katika mikono yako ampeleke katika mikono ya mtu mwingine. Ilibidi Abigaili ashindikane na Nabali, Nabali akufe, kumbe Daudi atamchukua Abigail na atamuoa, atakuwa mke wake. Na maana Abigail katika destiny yake na Mungu alikuwa ni mwanamke ataolewa na mfalme, lakini kwa bahati mbaya akaanguka katika mikono ya mwanaume mbaya. Nifikiri mtu atasema amena hapa. Ndio maana Yesu katika hali zake anasema lile jiwe lililokataliwa na waasi sasa hivi limefanyika kuwa jiwe la msingi. Yaani walilitupa wajengaji, lakini aliyejua thamani ya lile jiwe akalichukua akaliweka kuwa msingi wa nyumba, na leo kanisa limejengwa juu ya ule msingi ambao ni Yesu Kristo, na mataifa wanaokolewa na nafsi za watu zinamrudilia Mungu. Sababu Israeli iliyokuwa fundi wa kujenga msingi ilikataa Yesu ambaye ni jiwe la pembeni, wakalitupa. Mataifa walijua thamani ya ile jiwe, wakachukua lile jiwe la msingi wakaliweka kuwa msingi wa kanisa, na leo mimi na wewe tunaokolewa sababu tulijua thamani ya lile jiwe la msingi. Hakuna mtu aseme amen hapa. Hey, mambo ni mazito leo. Nilianza mwanzo nikasema la puissance de la foi inajimanifeste kwa mambo fulani, lakini leo nitakuwa nimeweka mkazo. La puissance de la foi en Jésus-Christ se résume par la pratique de la parole de Dieu. Hey, nakuja mimi, tanielewa. Imani katika Kristo inahakikishwa katika kuishi neno la Mungu. Shida tulio nao katika kanisa leo, tuna Wakristo wanasikia neno lakini wagumu kuishi lile neno. Na hapa ndipo nitaongelea leo. Wewe kaa utulie tu, unisikilize kwa makini, itakusaidia. Mtu mmoja aseme amina. Hey. Biblia inasema Yesu ameshuka zake kuhubiri Injili, anafika karibu na maji, anakuta wavuvi wakivua samaki. Biblia yangu inasema amemkuta Simoni Petro akivua samaki. Maandiko matakatifu inasema Yesu akamwambia Simoni, unaniruhusu nipande chombo chako? Nimehubiri fasi moja nikasema miracle zinakuwaka kila siku, lakini imani ndio inangoyaka muujiza ukutanane naye. Le miracle existe toujours, mais le miracle exige que la foi soit permanente, parce que le miracle peut arriver à n'importe quand. Hujanielewa? Muujiza yo inakujaka tu, anytime itakuja, lakini lazima ikutane imani iko. Natosha vumbi kwa masikio yako, afu tunaomba Mungu. Amen. Petro anamwambia Yesu, kama chombo ndio unatafuta, panda, chombo kiko pale. Yesu anapanda ndani ya chombo, anaanza kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Anawaambia habari za watu kuokoka, anawaambia habari za ufalme wa Bwana. Inafika sehemu moja, umati wa watu umekuwa mwingi sana kiasi kwamba Yesu haoni watu wanaokuwa nyuma. Akaambia Simoni, jamani, mnaweza kusaidia mkasukume chombo mpaka pwani ndani ya maji. Kitu moja nimependa ndani ya roho ya Petro, hakukuwa na roho za watu wengine. Ule kijana Mungu ambariki. Petro alikuwa na wepesi ya kuelewa Yesu hata kwa kipindi ambacho alikuwa hajakuwa mtume wa Mungu. Acha niseme hivi, haitalomba wakati utakuwa mtumishi njoo kuwa na masikio ya kusikia Mungu. Kuwa na masikio ya kusikia Mungu na bado ungali Mkristo wa kawaida. Sababu imani utakaotoka nao chini ndio imani utakaokomaa nayo. Paulo anamwambia Timotheo hivi, ninajua imani ambayo bibi yako alikuwa nayo, tate yake, na hiyo imani akairithisha mama yako, na ninaamini hata na wewe Timotheo unayo. Sijui kama unanielewa. Nimehubiri kanisani kwangu mafundisho ya mama, nikawaambia anayerithisha imani kwa watoto sio baba, ni mama. Ukiona mama mwenyewe anaenda kanisa na watoto wake hamfuatake, sasa huyu mama ameshindwa unyumba. Kinipa amen na Mungu atakubariki. Majorite ya wenye banaokoaka wanaume ni mabibi yao. Sababu mwanamke ana wepesi wa kusikia injili, kisha ana wepesi wa kuongea sikioni mwa baba, anamwambia hiki kichwa chako kinahitaji kwenda ku garage, twende kukanisa. Pe Yesu makofi ya heshima. So, ukiona mwanamke ambaye ana ugumu ya kushawishi roho ya bwanake aende omba naye, ina maana huyu mwanamke ameshindwa ndoa hata kama amezaa watoto. Kwa hiyo leo magharibi kila mwanamke matakuwa hapa, nitakwambia simama na mume wako nimuone. Hata kama hapendi kanisa, funga naye, weka kwenye moto, kuja naye hapa. Akikataa weka kamba. Pe Yesu makofi mazuri. Unajua kuna vitu ambavyo tumezarau katika imani tukiwa mwanzo, na kule mbele vinakuwa vizito, vinaanza kukupandisha milima, unaingia na mafungo na unatoa sadaka. Kumbe tatizo haikukuwa shetani. Unajua kwa madosia zingine wakati Mungu atasambisha shetani, shetani anaambia Mungu hii dosia siijue, ni akili ya huyu jamaa tu. Ndio maana Yakobo alikuwa mwerevu akasema, mtu asiseme amejaribiwa na shetani. Kila mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe na kudanganywa. Fanya hivi. Si mimi nimekuambia sitalalamika, naenda na wewe hivi tu na utafika. Sema amen. Unajua watu wengi sana wanadharau wanawake, lakini mwanamke ndani yake mna nguvu kubwa ambayo mwanadamu hajawahi kuelewa. Mwanaume yote, unao mwanamke kwa hapa, kila mwanamke ni izini ya production. Kila mwanamke ni izini. Ukimpatia furaha, atakupa furaha mpaka utazimia nayo. Sababu yake akipenda kukustresse, atakuonyesha kama vimeshakafanya haiko kitu. Ukimuonyesha uaminifu, unakuwa fidele kwake, atakuwa fidele kwako mpaka siku atakufa. Sasa kila utakachopatia mwanamke Atakulipa nacho mara 100 zaidi ya kile ulichompatia. Ukimwekesha franga atakuletea maproje, ukimficha hazo atakuiba hazo. Tena bo bakiiba baitikaki. Isifitu akwambie kama mtoto njo aliibeba. Hii makuta ilienda wapi? Iko saa mbele huu tena. Maana basi zile utazipata. Ndio maana kama unapenda lea roho ya mwanamke, kuwa wazi mbele yake. Mwanamke yote apendake bujanja kwa maisha yake. Mwanamke yote apendake bongo kwa maisha yake. Mwanamke yote apendake usaliti kwa maisha yake. Mwanamke yote havumiliake mwanaume awe mdanganyifu kwake. Hata kama ni kweli ambaye atashindwa vumilia, mwambie hayo. Sababu akisikia nje ataipokea vibaya zaidi kuliko ngisi wewe mwenyewe ungemwambia naye. Nifikiri kuna mama hapa angesema amen. Niko nabatetea na munisutenir. Mnajua vita ngapi mimi natengeneza na bapapa hapa saa hii? Hamupige makofi, siseme na nyinyi tena. Mtu mwaseme amina. Oh my God. Sikiliza. Yesu amepanda katika chombo, ameanza fundisha habari za ufalme wa Mungu. Petro hakukuwa na ugumu wa moyo, Petro alimsukuma mpaka pwani. Yesu anamaliza ubiri, anaambia Simoni, jamani, chukua mashua yako ukaisukume tena. Petro akasema, mzee, mbona hapa kwenye tuko mimi naweza zama sasa? Ulikia niua, ulikia nisaidia. Unajua wakati mwingine Mungu atakupitisha katika mazingira na fanana ya kukuua, kumbe haiko ya kukuua. Kila mtu mwenye hajua habari za kuku, akiona kuku iko na kanyanga vitoto vyake, anawaziaka anatabizika. Kumbe mwale kubikanyanga iko na bisukuma nyuma, iko na batafutia chakula yenye batakula pale vile. Sa kwa asili ya kuku anasukuma watoto nyuma, anakokotea chakula nyuma, yeye anabakia mbele. Wakati mwingine Mungu atakupitisha katika mapito inaofanana ya kuua, lakini haitakuua. Haleluya. Biblia yangu inasema Yesu akamwambia Petro, chukua wavu zako ukazitupe. Pale ndio kulikuwa dosia ya nguvu. Petro akamwambia Yesu hivi, mwalimu nisikie. Iliyo kweli ni kwamba ni kuvua samaki tangu usiku mzima. Hapa kulikuwa probleme mbili. Kulikuwa technicien mupeshi na apprenti mupeshi. Yesu ayuwe peshi, me Petro anaimaîtriser. Petro anaambia Yesu, mwa hii domaine ushanifundisha neno, nimesikia mwalimu. Wewe ni mwalimu wa kweli na umetoka kwa Mungu. Lakini mambo ya kuvua samaki mzee niachie mimi. Petro anamwambia mzee, mimi nimevua usiku mzima. Kwa lugha mwingine, samaki haipatikanake mchana mzee. Hii kazi wao uijue, tuulize sisi. Samaki asili yake inapatikana usiku. Usiku mahali ya kupata samaki, mimi nimevua lakini sijapata. Na hii saa hii hatuwezi kupata samaki. Yesu akamwambia, tupa nyavu zako. Petro akamwambia hivi, kwa sababu ni wewe wasema, kwa neno lako tupa nyavu zangu. Kuko vitu viwili hapa. Ambia mwenzako neno. Ina maana mara ya kwanza Petro alitupa nyavu, aliitupa juu ya maji. Na kwa mtazamo wa Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura 13, wakati Yohana anaona mnyama kutoka katika bahari, huu mnyama aliyepanda kutoka bahari, bahari haikuwa na tafsiri ya maji, ilikuwa na tafsiri ya dunia. Manake Petro alitupa wavu kwa kuvua samaki, Yaani matumaini yake akaitupa ndani ya watu na hakuona kitu. Lakini alipokutana na Yesu alimwambia Yesu, kwa neno lako nitatupa nyavu zangu. Kwa lugha nyingine ni kwamba vyenye dunia liniima, neno yako itanipatia navyo. Vyenye munganga alishindwa, par ta parole ninapona tena. Vyenye familia liniima, kwa neno lako nitavipata tena. Yakobo alipata mali ya baba, Esau akapata upanga. Kumbe upanga ni neno la Mungu, na nyuma ya pale alipata utajiri zaidi ya Yakobo aliyepata utajiri ya baba. Naongea na mtu mmoja wa imani hapa. Mungu atakupatia vitu ambavyo jamaa ikupata na wewe utavipata kwa neno. Sema parole. Unaona hii neno mnaneglijaka. Huko kila kitu. Dans la parole il y a la guérison. Wakati mwingine wachungaji muache kusumbua watu. Unapiga watu vifyagio au deliverance. Deliverance ya kweli ni parole. Ule Yesu mwenyewe ni neno. Kila mwenye aliambatana na parole hakushindwa. Ukipenda tu avenir ya kanisa, uangalie reception yao ya parole. Ikikuwa chini hawaende fasi. Ikikuwa juu wanaenda mahali. Mchungaji akikuwa mtu wa neno, usitoke karibu yake. Kuna vitu utapata ambavyo hujawahi pata ndani ya dunia, sababu waliozingatia neno walikuwa na assurance. Hey. Mtu mmoja aseme amena. Baba yako anaweza kufa na bachia neno na divise famille. Baba yako anaweza kufa na bachia parole inaleta conflict katikati yenu. Lakini mwanaume mmoja alikufa akatuachia neno, na mpaka leo ile neno inafanya mimi na wewe tuitwe watoto wa Mungu. Dunia mzima inaokolewa kwa ile neno. Yaani wanadamu wanaweza wakaseme maneno maneno, lakini Mungu anasema neno. Mtu mwangi weka mkono anasema ndio. Niko na mtu hapa aseme amen. Watumishi mnataka mwende mbali na Mungu, parole. Angalia, kila mzazi akikufa anataka testament. Na fils wake héritier anapaswa kuwa anasoma testament ya baba yake. Na wetu naye salienda akatuachia testament ambao ni parole de testament yake na ya wazazi yabiko sawa. Wetu kufa naye akatuachia testament. Na leo tuko na ancien testament na tuko na nouveau testament. Aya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 . Kila héritier mwenye ataheriter royaume de Dieu, juu aingie mzuri na ajue imupasao kuifanya, lazima asome testament ya mwenye alimwachiaka. Na kanisa yanielewa hapa. Nasema hivi, kila héritier mwataheriter royaume de Dieu, kila mtoto mwenye ataingia mumbingu lazima akuwe capable kusoma testament. Uliza mwenzako uko héritier gani? Oh, nielewa hapa. Nimesema hivi, mzazi akikufa anataka testament. Na testament banaremetraka mikono ya héritier. Héritier anapasha soma testament comprendre wazo ya baba yake ilikuwa nini. Na sisi tuko na baba ambaye ni Yesu. Na alipokufa alituachia testament ambayo ni neno la Mungu. Japokuwa maandiko yanasema sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu. Kumbe tuko ba héritier, tunapaswa kuwa capable kusoma testament ambayo ni maandiko matakatifu.
Frere, uko mtumishi na usomake Biblia, we acha tu. We acha tu. Petro anaambia Yesu, niko kuvua samaki. Nilikosa samaki mwa akili zangu. Nimejikaza kuvua, nimeshindwa. Niko garso wa Minova na Buzi Bulenga, mimi nazoea mai. Lakini hii bimoya hivi maraba sitaweza. Lakini kama wewe ndio unasema, angalia, kuna tofauti ya maneno ya watu na maneno ya Mungu. Watu wanaweza wakaseme maneno juu yako, watu wanaweza wakachafue jina yako, watu wanaweza chafua ushuhuda wako, watu wanaweza haribisha reputation yako, watu wanaweza fanya waliokupenda wakuchukie zaidi. Lakini Mungu akisimama kusema neno, anachanganya maneno ya wale watu wote walioshuhudia mabaya juu yako. Ingekuwa kutusemea bongo na uwaka kama hatukuwaki. Ingekuwa kutuchafule na refushaka kama tuko barulaji ya mavyo. Kuna maneno banakusemeaka, bongo banakutungia mpaka wakati wewe balisemea unaiona, unajiuliza ni mie njo nilifanya hivi wala kuko mwingine alikamata sura yangu akia kuvifanya. Yaani bongo mwenye na wewe peke mwenye unasikia uelewe ilikuwa kwa ndoto wala kwa tendo. Watu wako hapa wameishi kwa kutunga uongo, ni ba specialiste kukushonea bongo na inakuenea. Wanaweza chafua jina yako mpaka unashangaa. Wanaweza fanya watu waliokuheshimu wakudharau. Wanaweza fanya kila mtu aliyekujali akuchukie. Wanaweza fanya waliokuwa msaada wako watoe mkono kwako kwa sababu ya maneno ya uongo. Lakini mtetezi wetu yu hai. Wakati mwingine hatuna maneno ya kujitetea. Frere mwa wanamsemea bongo Biblia na sisi wote tunajua kama ni bongo. Kakake anakamata kikombe anakunyiaka ndani anatia msake yake. Anatuma basoda baende ba contrôler saki. Banafungula ndani banakutana kikombe iko. Garso jina yake Benjamin. Benjamin banamwambia frere, tushafanya voyage tatu. Tunakuya mwa nchi, hakuya poteaka hata kijiko. Lakini wewe tunakuya na wewe leo. Na pale pale vitu vinapotea mwa watu. Ulifika wewe masahani na makopo za watu. Benjamin anasikia bongo mpaka anasema bandugu, hata nikijitetea hapa hawatanisikia. Iko na talomba parole. Juda anamwambia funga kinywa chako. Tulikuya safari tatu. Ushasikia banatufunga? Leo tunakiana na mwizi tunajaribiwa. Benjamin anataka kamata parole. Ribe anamwambia tetwa. Na tuna regrete kuona tulikuleta. Tulikuwa tunakushaki yako na kuwa mwizi. Iko sana baba alikatalaka tusikulete na nakuya ngizo na kuwaka bandi. Bongo yenye na wewe peke unashindwa kuidefendre. Kuna bongo batakusemea kumaisha yenye iko na preuve na hata ujitetee batu habatakuelewa, hata ukatae bo balisha iamini, hata ukatae bo balisha itika. Benjamin mwakili yake alikuwa anajua kama hapa binaishia hapa, kama nikukufa mimi nenda kufa. Bandugu yake wakamwambia, Petit, yonatufanyizie tutakufa tutabisawaka. Leo tunaenda kuwa watumwa mwinchi ya watu juu yako. Tukirudia kwetu viata tuua. Tena mnajua bababu ni nani? Yakobo, voyou, alipigana na malaika na kamuvunja na kamupiga. Mpaka malaika karudia mbinguni akamwambia Yakobo, nimepigana na wewe na umenishinda. Alafu wewe kuwa mtoto ya mtu mwaliponda malaika. Kisha umwambie utapigana naye, atakwambia tu unakumbuka nipigana na Mungu na nikamshinda. Utahama nyumba na hakuna mwalikuhamisha. Yakobo kukuwa mzaa mbele babe mtoto wake alimwambiaka hivi. Mbele mtosho mtoto hapo, muniachie gaji. Mkamate kitu muniachie hapa. Mumwa mwabo akamata watoto wake wawili akabacha reani. Oshona na bana sinye papier, anabambie mtoto wangu akikufa huu wako mimi nabuchinja. Ona tate wa mihali. Nipatie amena, Bwana kubariki. Me kulikuwa kitu kinafanyika katikati ya watu wawili. Sema parole.
Batu yote banazaliwa mfamie, bote banenea ba 12. Sababu gani? Mwenye baliuzishaka Joseph ndio mwana barete. Bo balikuya ba 11. Banajikuta devant ndugu yao. Angalia hapa kulikuwa scène moja yenye nikisoma inanichanganyaka akili. Joseph anaangalia bandugu yake. Yana bajua. Unajua mara mingi sana waliotukosea wanasahau kama walitukosea. Waliotutenda mabaya wanakuwa wepesi kusahau kama walitutenda mabaya. Waliotutendea maovu wanafikiri kama walipoyatenda tukaumia na tukayasahau. Kumbe bado tunaweka vidonda ya mabaya waliotutenda. Niko naongea na mtu hapa. Biblia inasema Joseph anabaangalia, anasema hapa jamaa mimi nabayua mzuri sana. Na roho zao wao bamjue. Mumoya mwenye kona parole ni premier ministre wa Egypte. Mkatikati yabo bale 11 nabo ifo bachagule wabo matabasemea neno. Mekatikati yabo bakachagula mumoya banamwita Juda. Pourquoi Juda ndo atongea na Joseph? Sababu mu Genèse 49 baba anaanza bariki batoto, anaambia Juda, le sceptre royal ne quittera pas Juda jusqu'à ce que Shiloh revienne. Manake Yuda alikuwa anaishi na iko na damu ya ufalme ndani yake. Oro mfalme hawezi ongea na mwenye haiko mfalme mwenzake. Ilibidi Joseph mwenye ni premier ministre aongee na Juda mwenye ni roi mwenzake. Hapana kuwa anafanya madiscussion na mtu mwenye hana niveau yako. Angalia, hakuna siku tai itatokaka yulu ikiishi na makuku. Siku Mungu anakuinua kisha unashuka juu ambatane na wenye wako chini, unajiua wewe peke bila kujua. Eske niko nasikia na mtu hapa? Uko na rêve ya kwenda mbali mu maisha, ambatana na mwenye alishaka faulu. Uko na mpango ya kupanuka kimaisha, tafuta mwenye alishaka panuko, mfanye rafiki yako. Ukiishi na mtu mwenye ashaendelea kimaisha, unaweza faulu juu yake. Lakini Mungu akikuinua katikati ya wafaible, unatokeaga kukuwa faible sawa sawa na wale, sababu hata ukifanya mabaya watakusifia kwa sababu wote ni wadhaifu. Angalia, nguvu ya baba ni batoto benye alizala. Ndio maana Daudi anasema hivi, les enfants de ma jeunesse sont comme une flèche entre les mains d'un guerrier. Ukipenda jua unaenda wapi na Mungu, angalia ceinture yako. Ukikuwa leader wenjo wa nguvu, ceinture yako ni bafaible. Hata kama una Mungu utakuwa makesho. Sema fire. Répète après moi la parole. Petro akamwambia mzee, kwa neno lako tu kanisa basi badanganye. Kila unachokitafuta kiko katika neno la Mungu. Uponyaji uko katika neno la Mungu. Neno linaweza kusaidia fasi maombi ilishindwa. Hapo mwanzo palikuwa neno. Mbele unabii kuwa neno lilikuwa kwanza. Mbele miujiza ikuwa neno lilikuwa kwanza. Mbele viwete watembee neno lilikuwa kwanza. Hakuna kitu kilitangulia parole. Baprofete walikuwa nyuma ya neno, bamitume walikuwa nyuma ya neno, watumishi walikuwa nyuma ya neno, wachungaji walikuwa nyuma ya neno. Hapo mwanzo kulikuwa neno kwanza. Ambia mwenzako turudie kwa msingi. Hakuna walioambatana na neno wakashinda. Hakuna. Josué 1 verset 8. Maandiko yanasema que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Msome le verset mzuri. Soma vizuri, kasome nyumbani ukifika. Yoshua 1 mstari wa 8. Aseme kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako.
Kitafakari usiku na mchana, na hapo utafaulu kwa mambo yako yote. Biblia haikusema nyuma ya kusoma wakuombee, aseme kwa kukitafakari tu na kutenda inavyoandikwa utafaulu kwa kila jambo. Unasikia neno, mais après kuisikia mlifanya nini? Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Méditez-le jour et nuit pour agir fidèlement. Oh my goodness. C'est ce que j'aime là. Que Dieu bénisse les techniciens. Pour agir fidèlement, selon tout ce qui est écrit. Quand c'est alors tu auras du succès. Voilà les vraies versions. Tu auras quoi? Manake succès nyoko unatafuta frère, haiko mioko unawazia. Succès nyoko unatafuta iko mu parole. Réussite nyoko unatafuta iko mu parole. Réussite ya mariage iko mu parole. Réussite ya kazi iko mu parole. Succès mu huduma iko mu parole. Hakuna watu waliambatana na neno wakashindwa. Benye baligusa maji na madawa baliregrete bamwani benda bazimu sai, lakini wale walioshikamana na neno wamesimama kama mlima wa Sayuni usiotikisika. Leo Mungu akurudishe kwa msingi ulio imara. Naisema kama mtumishi wa Mungu. Petro amevua usiku mzima, hakuna kitu alipata. Lakini kwa sababu ya neno la Kristo, maandiko yanasema alipata samaki wengi. Kitu gani uko unatafuta umekikosa? Leo utupe matumaini yako kwenye neno la Mungu. Usifanye kisichoandikwa, wewe fanya kilichoandikwa. Ile version inasema si vous agissez fidèlement, fidèlement, là il y a la fidélité à la parole de Dieu. Mimi nimeisema na nimeambia Mungu, na mimi naisema kwa madhabahu. Mungu akionaka mkono yangu inagusa dawa, asiniachake niishi, aniue ile siku. Nitakufa mikono yangu haijawahi gusa dawa. Nitakufa sikupeleka huduma kinyume na maandiko. Kanisa lifaulu wala lishindwe, nitafanya kilichoandikwa pale, maana kanisa sio yangu, kanisa ni ya Kristo aliyefufa juu ya kanisa. Ikifika fasi kwenye nguvu yangu haiwezi wa kanisa, naambia Mungu kanisa ni yako, sio yangu. Siwezi poteza nafsi yangu juu ya kupata success ya ovyo na maisha yangu ya milele nipoteze. Never. Yesu anasema itamfaa nini mtu kupata ulimwengu mzima kisha apoteze nafsi yake angamie? Wakati mtu anakufa, nani balizika na manyumba? Nani balizika na masomo? Aijina Bala walikufa, walimzika na kanisa. Jacques Vernaud alikufa, walimzika na kanisa. Kashira wa Sepaki alikufa, walimzika na kanisa. Hakuna aliyezikwa na kanisa. Hata Papa wa Roma alikufa akaacha Vatican. Fanya mkono wako hivi. Sema, Bwana Yesu, nitatupa kwa neno lako. Nitajengwa juu ya neno lako. Matumaini yangu juu ya neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki leo. Na bariki hili neno kona kwangu. Amen.